Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na maswali mengi kutoka kwa watu mbalimbali kuhusiana na somo tulilokuwa nalo linalosema uhusiano na ndoa. Acha tujaribu kusema kwa staili hii kwamba kiukweli ni tofauti na jinsi mitazamo ya watu ilivyo kwa leo kwamba ndoa, uhusiano kitu kimoja. Lakini naweza nikahitaji kukwambia kwamba mahusiano sio ndoa, lakini ndoa ni mahusiano. Acha tu nitumie muda huu kwa kukuonyesha, aidha kwa kuongea kwa haraka kwa staili hii hapa ili uweze kunielewa. Ni kwamba kwanza tuache itikadi ya kuamini, tuache kuaminishwa tu kwamba ndoa ni mambo mengi tunayoyasikia kwenye mitandao. Tumekuwa na watumishi wengi, tumekuwa na wachungaji wengi, tumekuwa na mitume wengi, manabii wengi, ambapo stori za leo zimekuwa ni masuala ya kufundishana kuhusiana na ndoa. Watakwambia unabidi umteke mume wako, ufanye hivi, ufanye hivi, kanuni ya kwanza, kanuni ya pili, kanuni ya tatu. Ni fact tu kwamba wanashindwa kuelewa tu kwamba sio mahusiano ni ndoa, na ndoa ni mahusiano. Kwa hiyo watu wanaweza wakawa na mahusiano lakini wasifikie kwenye tamati ya ndoa. Na pia ndoa lazima iwe na mahusiano. Kwa hiyo ili ndoa iweze kunoga lazima tuwe na kitu kinachoitwa mahusiano. Lakini ndoa haswa inajengwa msingi wake kabisa. Ndoa inajengwa kwenye mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza linalojenga ndoa ni upendo, na jambo la pili linalojenga ndoa ni utii, utiifu. Acha niongee kwa staili hii hapa. Acha watu wanaopiga ngonjera. Watu wengi wanapiga ngonjera, oh, sijui ndoa ni kumteka mume wako, kujua tumbo la mume wako, kuoga, sijui nini, sijui nini. Lakini mimi kwa kifupi nitakwambia kwamba tu ndoa inajengwa kwa upendo na utii. Enyi waume wapendeni wake zenu, na enyi wake watiini waume wenu. Hiyo ni principles ya maandiko. Kwa hiyo without hapo hayo mambo mawili hakuna ndoa. Enyi waume pendeni wake zenu. Kwa hiyo upendo unatoka kwa mwanaume, si kwa mwanamke. Kwa hiyo na acha tu niongee hivi, anayelazimishwa kuwa na upendo ni mwanaume zidi ya mwanamke, na upendo ndio unaoleta utii. Usitazamie kupokea utii ambapo ndani ya utii kuna unyenyekevu. Kwa hiyo mwanamke hawezi akawa mnyenyekevu, mwanamke hawezi akakutii endapo wewe mwanaume huna upendo kwake. Kwa hiyo upendo unamsamanisha, unamuheshimisha, unamuona kwamba yule uliye naye ndio kila kitu. Hilo naomba uliweke akilini. Sikiliza, na ukiona mwanamke anakuwa na zile hormones za kupenda mwanaume, huyo ipo kwenye kategori ya kuachika. Yani hata kama akiolewa ataachika, hata kama yupo kwenye mahusiano na mwanaume ataachika, kwa sababu mwanaume waga hapendi mwanamke anayempenda. Asili ya mwanaume anahitaji kupata mwanamke anayemsumbua, mwanamke anayemhangaisha, ndiposa mwanaume anazidi kumpenda yule mwanamke. Na mwanamke akikana nafasi ya mwanaume tayari tunatangaza shida, kwa sababu mwanaume waga hapendi vitu rahisi rahisi. Mwanaume anapenda vitu ambavyo vinasumbua akili yake. Mwanaume anapenda mwanamke anayemsumbua. Mwanaume anapenda mwanamke anayemwambia sikutaki, sikupendi. Anasema hapa lazima nitang'ang'ana, hapa lazima nitumie strategy, lazima hapa nipange maneno. Huyo ndio mwanamke anayemvutia mwanaume. Na ni bora mwanamke uolewe na mwanaume anayeashiria kukupenda, anayeonyesha dhahiri kukupenda.
Na lazima uweze kutofautisha kati ya kupendwa kwa mwanaume anayekupenda na kukuhitaji kiukweli na mwanaume anayekuhitaji kwa sababu ya kukutumia. Sasa wanawake wengi wamekuwa na kasumba, wamekuwa na shida ya kupenda mwanaume kuliko jinsi hata mwanaume anavyompenda. My friend, my dear, mwanaume hahitaji mwanamke anayempenda, ila mwanaume anahitaji mwanamke ambaye akimwambia leo usiende sokoni na akamsikiliza, akamtii. Mwanamume anahitaji kumpata mwanamke atakayemwita my lord, bwana wangu. Huyo ndio aina ya mwanamke anayehitajika kwa mwanaume. In fact, tujaribu kupunguza baadhi ya mbwembwe nyingi, na tumekuwa na shida nyingi sana katika ulimwengu wa leo ambao tumekuwa tukiona jinsi wanawake wanavyosulubiwa, wanavyoteswa. Watu wengi wanalalamika, kwa nini nakuwa hivi, fulani anatesa, sijui na nini. Lakini kabla hujaanza kutoa malalamiko, lakini jaribu kuangalia history ya mahusiano mpaka watu kuja kufikia kwenye ndoa. Ndoa nyingi ambazo wanaume wanakuwa ni vipaumbele vya kupenda wake zao, hizo ndoa mpaka leo zinadumu. Sikiliza mwanamke, acha kuforce. Ukishagundua tu kwamba hapa sipendwi, hapa ni kama vile ninatumiwa, don't force. Acha kuforce. Hata kama ukiforce ukaingia ndani, hata kama ukiforce kwa kubebeshwa mimba, ukitumia kwamba kigezo kwamba nikiwa na mimba perhaps kwamba zaka nikubali, bado utarudi nyumbani kwenu. Ni bora mwanamke uolewe na mwanaume ambaye hana chochote. Unaweza ukampata huyo mwanaume aliye na hivyo vitu unavyovihitaji, lakini swali tu ni moja, ni kwamba ni mwanaume yupi anayekubeba ndani ya moyo wake, ambapo hata kama mkiwa kijijini atakupenda, mkiwa mjini atakupenda, ukiwa mgonjwa atakupenda, kwa madhaifu yako hatoyaona. Na ndiyo maana katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13 nasema kwamba upendo huvumilia yote, upendo hauhesabu mabaya. Kwa hiyo ukiangalia anayebeba upendo ni mwanaume, tusidanganyane hapo, ni mwanamume ndiye anayebeba upendo. Kwa hiyo wakina dada na wakina mama, mnachostahili kukipokea kutoka kwa wanaume ni kitu kinachoitwa upendo. Na ukiona mwanaume ana upendo kwako, jitahidi na wewe ujaribu kumuonyesha kwamba unanyenyekea, unamtii katika ile hali ya upendo. Mwanamke akitii, inamaanisha kwamba akireceive ule upendo kutoka kwa mwanaume, kila kitu kitakuwa fact, kila kitu kitakuwa vizuri. Kwa hiyo upendo tunauona kwa mwanaume na utii tunauona kwa mwanamke, lakini kumbuka kwamba ni ndani ya utii ambapo tunapata unyenyekevu, na tukasema kwamba huwezi mwanamke akawa mtii endapo huna upendo kwa huyo mwanamke. Ndio maana ndoa nyingi zimekuwa kwenye mgogoro, kwa sababu wanaume wengi walikuwa wakiwatamani wanawake kwa ajili ya shepu, kwa ajili ya fedha walizo nazo, kwa ajili ya activity walizo nazo, na baada ya kupata zile activity na zile mali sijui na nini walizokuwa wanazihitaji na zile shape, mwisho wa siku wakawa wamehamisha upendo sehemu nyingine. Sikiliza, hata kama utafosi kuolewa na mwanaume ambaye hakupendi, mtaachana kwa sababu atahitaji kwenye maisha yake kuoa mwanamke anayempenda, kwa sababu lazima mtu awe na kitu ambacho roho inapenda. Lakini kuna vile viungo, kuna viungo ambavyo ni kama vile unapokuwa unapika pilau, kuna viungo lazima uviweke ili ule ubwabwa utoke kwenye weupe na uende kwenye pilau yenyewe. Kuna viungo vile ambavyo lazima uviunge, na tuna viungo kama vile vitatu vikubwa ambavyo ukiviunga kwenye ile wali tunapata pilau nzuri. Lakini licha ya upendo na utii, kuna kiungo kizuri sana kwenye ndoa. Tukikiweka tunapata pilau nzuri, tukikiweka kwenye ndoa tunakuwa na ndoa nzuri. Na hicho kiungo cha kwanza kinaitwa mawasiliano. Watu wengi wamekuwa kwenye ndoa tangu walivyooana hawanaga nafasi ya kukaa as the friends, kwa sababu mimi naambia watu kwamba mkitaka kuoana na mpenzi aidha na mchumba wako, msioane kama wapenzi, Msioane kama wachumba, muoane as the friends, kwamba mmekuwa ni marafiki. Mnapokwenda kuoana kama marafiki, na wewe mwanaume acha kutengeneza marafiki wengi wa nje, mfanye mke wako kuwa rafiki, na wewe mwanamke mfanye mme wako kuwa rafiki. Mkiwa marafiki hamtafichana. Mkiwa marafiki mambo yote yatakuwa vizuri. Mkiwa marafiki mambo yatakaa stable, na kila mtu atajisikia kuwa na raha na kuwa na appetite na mtu mwingine. Kwa hiyo wanandoa wengi wameghafilika kwenye swala la mawasiliano, hawana mawasiliano ndani. Hata Biblia iko wazi kabisa, nasema kwamba enyi waume kaeni na wake zenu kwa ujuzi. Ili neno kukaa na wake zetu kwa ujuzi, ukilitafakari kwa haraka huwezi ukapata maana yake, lakini ukikaa kwa kutafakari utagundua tu kwamba tunahitaji mawasiliano ya karibu na wake zetu. Tunahitaji kuwapatia wake zetu nafasi ya kuwasikiliza. Tunahitaji kukaa katika nafasi ya kuona kwamba wake zetu ni vipaumbele. Tuwe na mahusiano, tuwe na mawasiliano mazuri na wake zetu. Watu wengi wakiwa kwenye ndoa ni kama vile wako kwenye uwanja wa vita, ni kama vile wako uko nchi zilizotawaliwa na vita. Hatuendi hivyo kwenye ndoa. Tuwe na mawasiliano mazuri, tuchukuliane kama ni marafiki, kama vile tunaweza tukakaa ndani tukapiga story, tukakaa kwenye kochi tumekaa tunapiga story, kila mtu analeta idea, kila mtu analeta mawazo yake. Hiyo ndio ndoa inayoleta matunda mazuri. Lakini hatutaishia tu hapo. Kiungo kingine kwenye ndoa ni uchumi. Mwanaume ni kujitahidi kuwa na uchumi uliozidi mke wako kwa sababu ya kuweka respect. Na huwaga nasema kitu kimoja kwamba mwanamke licha kwamba anakutii, licha kwamba unamfanyia kila kitu, lakini pia mwanaume jitahidi kuwa na uchumi. Hakikisha kwamba mwanamke wako asikuzidi kipato. Hata kama anakuzidi kipato, fanya vitu vya ziada. Kila kitu ndani mwekee, kila kitu mfanyie, mpatie hela kwenda saluni, mpatie hela kufanya hivi na hivi, atakuwekea respect. Hiyo ni mikakati ya kuweza kuitengeneza ndoa. Hiyo ni mikakati ya kuendelea kumwonyesha value ulio nayo kwake. Hiyo ni mikakati ya kumwonyesha mwanamke kwamba unaweza. Hiyo ni kumwonyesha kwamba mwanamke kwamba unahitaji kumheshimisha kuliko wanawake zote, wanawake wote, kwa sababu wanawake wanahitaji heshima. Mwanamke heshima anaipata kutoka kwa mume wake. Kwa hiyo jinsi mume wake anavyomthamanisha, hawezi akaona mwanamume zaidi ya mume wake. Kwa hiyo ile heshima anayoipewa na mume wake, hata akitoka nje ya ndoa, anatamani kwamba kila mtu amheshimu jinsi mume wake anavyomheshimu. Na endapo akikuta mtu ambaye anaweza akahitaji kumchukulia tofauti na jinsi mume wake anavyompatia ile value, ina maana kwamba watakorofishana na yule mwanamke atakuwa ni mkali, kwa sababu mume wake mwenyewe anamheshimu. Kwa nini wewe uweze kumdharau? Mwanamke anapenda fedha. Ukitaka kuamini hili, kamuulize mke wa Ayubu. Mke wa Ayubu alikuwa tayari kwamba wamkane Mungu ili pesa iendelee kuwepo. Kwa hiyo jitahidi kuitengeneza fedha, mwanaume mwenzangu, ili ndoa yako iweze kuwa imara. Na hasa katika hizi nchi za kizungu ambazo watu wengi tumekuwa tukiishi, mwanamke anafanya kazi na mwanaume unafanya kazi, lakini hakikisha kwamba una vitu vya ziada ambavyo hata kama mke wako akivifanya hawezi kuvifikia. Na kitu kingine, kiungo kingine ni kujaminiana. Tupunguze ile kujaminiana kwa mazoezi, kwa mazoea. Kwa hiyo tunakuwa tunajamiana kama vile yani tumezoeana. Jaribu kutengeneza mifumo ambayo itakuwa ni mpya siku baada ya siku, ili kwamba ndoa yako iweze kuwa bora. Na tunapoenda pale sehemu ya faragha, tusiende kama wachungaji, tusiende kama maaskofu, aidha mitume, aidha wamama waliovaa vitambaa. Nenda pale kama mke, nenda pale kama mme, kama jinsi maandiko yanavyosema kwamba msinyimane, muweze kupeana, ili kwamba hata maombi yenu yasije yakazuiliwa, aidha kuingia kwenye vishawishi, aidha kwenye majaribu mengi. Kwa hiyo jitahidi kuitengeneza ndoa. Mtasari kidogo. Kwa hiyo sasa tutakuja kuiangalia sasa haya mambo angalau matano niliyokwenda kuyazungumzia: upendo, utii, mawasiliano, nikazungumzia na kitu kingine, uchumi, yani kifedha na kujaminiana.
Kwa hiyo tukipata nafasi tutakuja kuchambua moja kwa lingine, na huku tukijaribu kuiangalia maandiko. Hapa ndipo ndoa inapojengwa.